Of the power of dreams. It's an important celebration of the importance of having a vision. It's an important celebration of the hard work and determination to make that dream reality. And most importantly, it is a celebration of collective action, because Mary and Marihe, despite all their hard work, could not have done this if it hadn't been for the sisters, the organizations, the other people who dreamed with them, who plotted with them. So this is a collective change. Be able to say that we are equitably and equally investing in the change and the transformation that we want to see. So I want to reiterate that WFT is not just about the money, but the money is very important. And I'm going to quote where I think the other importance of WFT comes in. In the little books that they gave us, there's a quote at the very beginning about who are we? And in it, WFT say, we make the path by walking it. Ours is not just any kind of walking, but walking mindfully, listening to different voices and issues, and responding in the best way we can with the resources that we have. And so while I celebrate the investment that WFT has made financially into women's rights and feminist movements and organizations, I also want to celebrate their ability to be somebody who accompanies, who stands by individual activists, organizational activists, networks and movements, who accompanies those movements, not just with money, but with solidarity, who listens to what the movements have to say and uses that advocacy to change what is happening beyond grant making. So whether we're talking about changes that they have supported in legislation with their partners, whether we're talking about the ways in which they've changed conversations about money within the Women's Fund community, or whether we're talking about the change they have made by being strong enough to attract money from bilaterals like Canada and Ireland, all of that change, that contextual change, is incredibly important and is much, much bigger than the money that they have been able to invest. Fund Tanzania isn't just the money, but I do have to say that the money is very important. Across the world, we have had discussions for the past 20, 30 years about how important women are to unlocking the transformation that we need, not just on our continent, but internationally. We know that it is pure foolishness to think that if you work with 50% of your available human resources, you are in any way going to unlock the transformation that will change the lives of all of us. Across the world, people have recognized that when women are part of just economic systems, just political systems, just social systems, we unlock change for all of our communities, for all of our nations, for the world. And in recognizing that, people have started talking about it more. Even if you look at the largest parts of the private sector, there were studies done that showed that when you had more women on the boards of the FTSE 100, the richest companies in the world, the ones with more women, with more diversity, were the ones that were more resilient and the ones that lasted longer when shocks hit the stock market.
We're really good about talking about this, and we're really bad about putting our money where our mouths are. Because even as we stand here today, AWID, the Association of Women in Development, did some research which showed that even though there has been an increase in the amount of bilateral funding that goes directly to women's rights organizations for gender equality, that the percentage of international assistance development that goes to women's rights organizations directly is still only about 1%. 1% with all the talking that we do. And we know that it can be different. We know that when governments make a decision to put their money where their mouths are, it can be different. So there have been countries that have set up feminist foreign policies. And just to give one example, and I didn't know that the GAC person was going to be here. WFT has moved so much further, and now we can stand here and talk about them making 60 grants in a year. We can sit here and see how they have raised money not only from Tanzania, but also internationally. We have seen how they are now supported by multilateral organizations, by bilateral governments. They have changed the conversation about how you fund women's rights in Tanzania. And they have done that while holding true to the roots of the organization, to the roots of the dream. They have done that in collaboration with Tanzanian women's rights activists and feminists.
Muktadha wetu sisi kama Women Fund Tanzania tulipokuwa tunaanza huu mfuko, tulienda around kutizama kwamba jamani, hela zinaenda wapi? Hatukuweza kuwa na uwezo wa kusema zile zinazotoka ulimwenguni zinakujaje hapa nchini afu zinaenda kwa nani. Sisi tulianzia hapa hapa tu mashirika yaliyokuweko. Nakumbuka John atakumbuka, tulienda hata kwake, alikuwa siku hizo mkurugenzi wa Civil Society Foundation ambayo ni another civic funding agency, na tulimwambia jamani, tunatizama tu kuna kipenyo ambacho kinahitaji tupeleke zaidi hela kwa wanawake, na yeye na mpaka leo na appreciate for that, kwa sababu alisema mapengo ni mengi. Naongelea, naanza, naomba tumpigie makofi. Naanza kwenye civic funding, ndio maana nimesema yani funding tulizoanzisha sisi wananchi wa huko nje, si ya serikali. Alikubaliana nasi, tukazunguka tukaenda kwa bilaterals kidogo kidogo, wazungu wenzetu wanaotoka kwenye mashirika makubwa, tumezunguka sana, lakini feasibility study ile bila kuwa na data nyingi za kutosha, na kesho nafikiri kitaongelewa sana masuala ya data, tuliona kwamba kwa kweli hela ikija hapa nchini, naongelea ikaenda kwenye agencies kama zetu hivi za civil society funding, zikaondoka zikienda kwa women rights, zikaondoka zikienda kwa civil society wengine, kusema ukweli ni ndogo. Mimi sina pasenti kwa sababu siku zile ilikuwa siku nyingi, inawezekana ndio hicho kitu tunahitaji kufanyia study zaidi. Zinakwenda wapi? Tunaambiwa haziendi sana kwa wanawake. Na kwa wanawake wa aina gani hapa nchini? Wanawake wa chini, ngazi za chini, wanaofanya kazi kwenye grassroots. Mara nyingi kutokana na vitu ambavyo dada Theo ameviongea kidogo vya urasimu, bureaucracy iliyopo, na nafikiri tutaelezwa zaidi na wengine. Unakuta mwanamke asiyejua kuandika proposal, asiyejua kusema hili wazo langu ni zuri, lakini sijaliweka katika karatasi, anapata shida. Kwa hiyo tunaanza kunyimwa hela, tunawasogeza pembeni. Tunaenda kwenye mashirika, samahani walioko wanaotoka kwenye private sector. Tukienda kwenye private sector, naongelea juu juu sana, kwenye private sector unakuta wanaleta na wana nia njema ya kupeleka hela kwa watu wengi na wananchi. Wengine wanaipeleka kwa mikopo, tunafahamu, lakini wengine wanaipeleka kwa hata hizi foundation zao zilizomo ndani. Kwa mfano, sijui foundation ya nini kwenye benki, foundation ya nini kwenye kampuni fulani.
Hivi wana nia njema kabisa. Oh, wana nia njema kabisa ya kuhakikisha hela zinaenda kwa wananchi na wanawake. Lakini nafikiri pia labda watatueleza kwa kesho tukiongea zaidi ni nini kinachotokea kiasi kwamba wanawake wanaoaminika ni wachache, ni wale ambao tayari ni kipande kidogo sana, pasenti ndogo, na wale ambao wasioaminika ndio wengi, wale wanaobaki. Kwa hiyo unakuta kuna mgawanyo kidogo, kama huna nyumba ya collateral, huna hayo yote tunayafahamu. Kwa hiyo najaribu tu kutiki hapo. Ukienda kwenye hata mashirika makubwa yaliyokuja nchini ambayo mengine yanafanya masuala ya madini, wanatoa, sio kwamba hawatoi, lakini zinamlenga nani? Kwa hiyo sisi tuligundua hapo, lakini hicho tulichofanya kwenye feasibility study kikawa kimekuwa confirmed na study za women rights organizations ambao TGNP mwaka 2008 ilipita kuangalia kazi za wanawake ziko wapi, zinafanyikaje mashirika. Kubwa tulilorudi nalo lilirudi la hela. Jamani, sisi hatuna hela za kufanyia kazi zetu, sisi hatuna hela za kufanyia kazi zetu, kutoka hasa kwenye midomo ya grassroots. Tukafanya ingine mwaka 2017 nafikiri Irish walitusupport hapa nchini. Jamani, tunafanyaje sasa hivi? Tukakuta, yani sauti yangu haitoki.
Kufikia miaka 15 ni jambo kubwa. Kwa hiyo ni swala la kujipongeza sana sana siku ya leo. Cha kingine naomba niseme, tuna tatizo bado la funding. Kiwango ambacho kinatoka katika zile ama nchi au taasisi ambazo zinaweza kutoa msaada bado ni kidogo ukilinganisha na uwezo ambao ukweli wanao. Nchi nyingi zinasema asilimia 0.7 ya GDP yao zinatakiwa ziweke kwenye msaada wa kimataifa, na pamoja na kwamba kwa upande wa asilimia ni asilimia ndogo, lakini kwa ukweli kwa upande wa kiwango cha fedha ambacho kingepatikana, kama hata hiyo 0.7 ingepatikana, ingekuwa ni hela nyingi sana. Wengi wanahangaika kufikia hata 0.5, wengi, na hata hiyo 0.5 inagombaniwa. Yani kwa mfano kama kwa sasa kuna ugomvi wa hela ama zije kusaidia nchi za Afrika kwenye mambo mbalimbali, au ziende kwenye vita ya Ukraine, au ziende kwenye vitu. Kwa hiyo bado kuna sasa nini kimoja ambacho nadhani bado hatujakifanya vya kutosha ni kuhakikisha sauti za especially wakina mama. Kumbuka asilimia 51 au hata zaidi ya Waafrika ni wakina mama. Tena siku hizi ni wakina mama vijana, sema wakina dada. Je, sauti zao zinasikika katika majukwaa ya kufanya maamuzi kule kimataifa? Yani inabidi tutengeneze utaratibu wa kuhakikisha kwamba sauti zetu zisikike kwenye G7, kwenye G20, yani yale majukwaa ya kimataifa ni lazima sauti zetu zisikike. Kwa hiyo ile ni eneo la kwanza ambalo naona tunatakiwa kulifanyia kazi, na najua mechanisms zipo, yani tukiangalia mechanisms za kina the likes of WFT, mechanisms of the likes of AWDF, mechanisms nyingi, tukikaa pamoja kuna umuhimu sasa wa kupiga kelele mpaka hata yule ambaye hana uwezo, alikuwa hataki kutusikiliza, asikie. Cha pili, kustrengthen taasisi hizi kama WFT na nyingine, kuhakikisha kwamba sio tu kuzitumia kama kupitisha hela, lakini kuzifanya kuwa ni taasisi zenye nguvu, zenye kujitegemea, hata kuwa na vyama vyao vya mapato. Na labda sasa tuanze kuzungumzia, je, WFT peke yake Tanzania inatosha? Tuikuze iwe WFT East Africa, WFT SADC, na iwe inafanya kazi na taasisi gani nyingine? Kwa hiyo institutional strengthening. Cha tatu ni vikundi, mashirika, taasisi za kina mama kuzistrengthen, kuweza na kubaliana kabisa na dada Mary, tusifocus kwa wale tu wenye uwezo wa kuandika proposals. Uzoefu wangu, na nasema kwa respectfully, sio kila anayeweza kuandika proposal ni mzuri katika utekelezaji. Unaona? Enzi zangu kuna ofisi fulani mjini ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuandikia watu proposal, wanalipa na fee. Kwa hiyo tunawezaje kutengeneza taasisi The likes of WFT ambazo ziweze kuwafikia vikundi vyenye uhitaji ambavyo sio lazima viwe vina elimu, vina ujuzi, lakini vina uhitaji. How do we localize that? Kweli eneo la tatu ambayo nafikiri inabidi. Asante, nisichukue muda mwingi zaidi. Asante.
Twende sasa taratibu, twende taratibu. Vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Nataka nikupe leo habari ya mama aliyenizaa mimi mama. Nataka nikupe leo habari ya mama aliyekuzaa wewe. Nataka tu kusema Marei, asante kwa support tuliokuwa nayo mwanzo mpaka leo, lakini pia kushukuru kwamba hatuko wawili. Nafikiri napenda kutumia kila siku swala la Kinjeketile. Watu walizaa wazo au Kinjeketile alizaa wazo, wazo lile likakua, likakua, likabebwa, likawa sio wazo lao tena. Kwa hiyo tunapo celebrate leo, hili sio wazo la Marei na Mary, ni wazo letu wote. Naomba nimshukuru Marei kwa hili.
Asante, inapendeza sana, inapendeza sana. Watu wanaanza pamoja na wana celebrate pamoja. Upande wa pili wa Tanzania, na amekuwa na sisi katika harakati. Wale mnaomfahamu, mimi nimekuwa nikimuona dada huyu katika harakati akijituma, ni sehemu ya serikali lakini ni sehemu ya jamii. Amekuwa mwanaharakati wa nguvu.
Wanawake wote hongera,
Asante sana. Naomba Lydia nikupe tena kazi nyingine ndogo. Chukua tena pia uweze kumpa mdogo wako Lydia kuashiria wewe ni dada kwa Lydia, ni mwanaharakati lakini unamnacha mdogo wako, unammenta kwamba tuko pamoja na tutafanya kazi pamoja. Asante sana kwa ajili ya kizazi chote. Ya, asante. Sasa Lydia, wewe kwa sababu ni mdogo hutapewa keki au hutatoa. Ni Lilian sasa yeye apate keki. Ameshapata? Oh, Lilian lazima apewe. Naomba kiongozi wa serikali kuonyesha mashirikiano katikati yetu na serikali ya kuwa sisi kazi yetu ni kuinua na kujenga kazi ambayo inafanywa na serikali. Asante sana. Ehe. Asante sana.
I'm a superwoman.